Viwili tu, aidha atoe assist au akusubirie wewe umfanyie contact. Mpira ni makosa, kumbuka. Unaweza kukimbia dakika 90 lakini mpira makosa, ukafanya mistake moja, ingawa una defense vizuri, una midfielder defense vizuri na kuhold, lakini kumbuka mpira ni mchezo wa makosa. Kumbuka mtu kama Ousmane Dembele anaweza akakuofa kutokea pembeni akaforce beki wako, umeona, kuingia ndani ya box kwa attack. Endapo beki wako akiwa mzembe, lazima kwa penalty itatokea. Akifanya mistake moja, maana mpira mchezo wa makosa, anaweza mshambuliaji akaingia ndani wakati anaenda kuattack, anapata advantage ya kuingiza kwenye box ndani ya 18. Kwa kila mchezaji yoyote ambaye ana experience player kama Ousmane Dembele au Michael Olise, ana vitu viwili tu, aidha atoe assist au akusubirie wewe umfanyie contact ya kumgusa ili iwe penalty. Wachezaji kama hao ndio kwambia na hapa asilimia kubwa Ufaransa, sababu wana experience player ambao wamecheza, wana uzoefu wa ligi mbalimbali, umeelewa? Ndio kwambiaje, upande wa Senegal leo watapata kazi nzito sana. Kylian Mbappe, Desire Doue, Ousmane Dembele na Michael Olise ni wachezaji ambao ni creativity man na wanaweza wanalijua goli vizuri. Kila mtu anasema wakati wake mzuri na wanashambulia wakati sahihi, na pia wakicheza hadi team kuanzia katikati. Kwa upande wa beki sina shida, defense na kipa wangu sina shida, ila kiungo wangu Tchouameni, Rabiot mbele pale namba 10 wangu 8 11, wao ni wachezaji ambao wako wide, wanazunguka na kwenda kuattack kwa kutumia udhaifu wa timu pinzani. Ndio kwambia leo beki za Senegal zitateseka sana.
Yani.